Na hiyo ingine yenye nataka kuongea ni hii. Nimesikia watu wanasema Nganga hapa na wengine wanasema vile Ruto amefanya mabaya na vile atoke. Ni sawa atoke, lakini na hiyo ndio inaniongoza katika paradox ine zenye nimepeana. Ndatoa namba moja. Ruto atoke, nani aingie? Tujiulizage maswali. Do you power is not popularity. Hello?
Yes.
Machiavellian politics. Power sio mapenzi. Hii si mapenzi. Sasa Ruto ametoka, Rigathi ndio asimame. Paradox number one. Yuko na six steps, six impossible steps. Number one, hata hiyo kesi alishinda, haikuwa ati ameshinda arudi kwa ballot. Hapana, walisema ya kwamba ile the bench was illegally constituted. The best he can hope for ni ya kwamba arudishe hiyo kitu parliament, and it is the same same parliament yenye ilimuimpeach. Sitamuimpeach tena. Na nani ndio opposition wa Kenya? Si ni Rigathi? Sasa mnasema Ruto atoke, atolewe ni nani? Raila Odinga. Wakikuyu wakipiga kura, the only route for Rigathi Gachagua to come to power, not presidency, ni akubali kuwa running mate wa Raila Odinga wa kisirisiri, apea hao Wakikuyu Raila, alafu na yeye Raila aongeze, because Raila, na nikwambie kitu haitawezekana, lakini political theory ya ukweli ni hii: Rigathi na Raila ni ugali na mboga.
Yes.
Hello?
Yes, correct.
Rigathi has people, masses of Kikuyu, the largest community, and Raila has power. Hello?
Yes.
You need people and power. That will be a very good combination, ni kama ugali na mboga. Lakini shida ni hii. Mkikuyu haendagi kupiga kura kwa sababu ya maendeleo. Hata ukienda useme affordable housing William Ruto, hautachaguliwa na Wakikuyu. Psychology ya Wakikuyu inakuwaga hivi. Akienda, he doesn't vote for, he votes against. Akienda kupiga kura atauliza Raila yuko upande gani? Akisikia Raila yuko hapa atapiga hapa.
Yes.
Unasikia my brother? Na by the way, ukiweka Ruto na Raila kwa ballot, uulize Wakikuyu watapigia nani? Watapigia William Ruto.
Yes. Ni sisi hapa.
Alo? Na ujue Wakikuyu ndio walilete Ruto.
Nalipia jana.
Wale walipigia Ruto ndio wana complainigi na nguvu sana. Sisi wenye hatukupigia Ruto ndio wanatuleteaga complain. Wakikuyu walikuwa wanabeba wheelbarrow. Mnajua vile wheelbarrow iko mzito. Sitaki kuongea sana Mr.
Ah, yuko sawa.
Speaker.
Afadhali andika
Mungu awabariki sana. Ningewaambia kuhusu, ningekwambia kuhusu three other paradoxes. Na ndio nikwambie mahali hiyo Natembeya wako wanaingilia na kila kitu. Lakini time is
Sema.
Waambie three other paradoxes.
Tuambie bwana.
Speaker ananiambia time. Kesho saa kama hii. Hata heri ungekosa kuja leo, ukuje kesho. God bless you.